Hello, hello guys. Hello everyone. So far so good. I'm good and I hope you are good wherever you are. Guys, thank you so much for the returning subscribers. Nawapenda sana tena zaidi. If this is your first time to come across this channel, kindly consider subscribing. Usipite. And the good thing of you subscribing to my channel is that every time I upload my video, you will be able to be notified na utakuwa wa kwanza kukuja kuwatch. Guys, sijui kama mnaona venye Mungu anatengeneza njia. Mi sijui kama mnaona Mungu guys, sababu Senior Dave before alikuwa kwa mikono ya OCS, venye tulikuwa tunaogopa, tuko na ile wasiwasi, but Mungu akamuhifadhi, Mungu na neema yake aka take care of Senior Dave. Senior Dave is healthy. Hata kama tunajua kuna mambo anaweza kuwa labda amepitishiwa hapa na pale ya uchungu ama ya pia yeye kujitia ile ana feel that this is not the Senior Dave I was or I wanted to be. But Senior Dave is healthy. Senior Dave anaonekana like a person who is well taken care of, lakini ni nguvu za Mungu, ni nguvu za Mungu watu wangu. Na Senior Dave hata kama tunaona akilia, tunajua still anaona hapa Mungu umefanya. Kitu ingine inanifanya nikuwe happy is the team. The team of Senior Dave, Freddy, Deno, Truke. These are amazing, amazing, amazing friends. Yani wanasema liwe liwalo, hatukufi moyo. Liwe liwalo, tutaishi huku mpaka to make sure tumetoka na Senior Dave. That is the true friendship. Guys, hawa ndio wale marafiki. Ebu omba Mungu akuchagulie marafiki hata kama ni wawili watatu. Omba Mungu akuchagulie marafiki wenye wanaweza simama na wewe wakati wa shida. Hebu jiulize yule rafiki uko naye kama anaweza lala nje, kama anaweza risk maisha yake sababu yako. Sababu this is risking the life. These people are risking the life. Sababu kitu ya kwanza wanajua kule kwenye wako ni place iko na magaidi. Waliambiwa that Mombasa na Lamu ni kitu moja hivi. So wale magaidi wanaweza ama waende kule, lakini wanasema afadhali tukufe. Like Freddy. Freddy alisema afadhali nikufe nikipigania Senior Dave. Kama nitamkuta akiwa hai, kama nitamkuta akiwa amekufa, acha nikufie hapo. What kind of friendship is that? Hmm? Is that not a strong friendship? Guys, what kind of a friend? Hii hata sio friendship. I don't know. I don't know guys, sababu hata sister yako ama brother yako anaweza kosa kukupigania hivi, lakini mtu kutoka pale nje ambaye amechaguliwa na Mungu kupigana na Freddy alichaguliwa na Mungu kukuwa na Senior Dave. Ni venye I don't know kama huwa wanajielewa. These people are chosen to be together. These people are chosen to fight for each other. Sababu even Senior Dave used to fight for Freddy hivyo. Na saizi naona Mungu anaongeza Deno kukuwa also a true friend of Senior Dave. Even leave alone True K. Sababu True K tunajua pia ni rafiki mzuri sana wa Senior Dave. Huyu ni baba. True K ni baba ya Senior Dave. Lakini now I will come to that to explain you how he is the father. Sababu most of the people they don't know. But sasa tunaona Mungu ana choose Deno. Deno pia akuwe a true friendship of Senior Dave. Deno atakuwa rafiki mzuri sana wa Senior, sababu tumekuja kujua Deno pia anaomba Mungu. Deno pia anapenda Mungu sana. Senior anapenda Mungu. The team, the whole team ni timu yenye inapenda Mungu. So Mungu anawaconnect, Mungu anawachagua kulingana na vyenye anaona ndivyo wataendanisha. Hebu jiulize, ni IPOA wangapi walikuja pale kwa Senior Dave na wote tukawakataa na Senior Dave akakubali na wakaenda, but Deno alikuja na akastand na akasema hii vita nitaipigana mpaka uweze kuwin, and now he is the one. So guys, I salute this man. I salute this man guys.
This is a true friendship. Hmm? Hawa ni marafiki wa kweli. Sasa the way nasema that J ni father, watu wengi hawawezi jua. J ndiye aliintroduce Senior Dave kwa mambo na royalty test. Yeye ndiye alimfunza, yeye ndiye amemshikilia mpaka mahali tupo. Hata kama tunaona J akiwa chini kisubscribers, Senior akiwa juu ni kuchaguliwa, but J he is the father of Senior Dave katika hii kazi yenye wanafanya. So guys, I salute this man. By the way, Mungu si unichagulie marafiki kama hawa, sababu yo, this is a friendship that we want. True friendship. This is what we mean by true friendship. Anyway guys, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.